Mimi naitwa Sheikh Mlewa Shaabani Kimwaga. Mimi ni shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa na mwenyekiti wa kamati ya dawa ya Halmashauri Kuu Taifa. Ama kwa hakika katika mitandao hii ya kijamii sasa hivi mambo yanaendelea ni mengi sana, ambayo kwa mtazamo wangu mimi pamoja na wenzangu ambao tumekuwa tukishauriana, sioni kabisa kama tunaenda sawasawa. Naona tunakokwenda tunakwenda mahali kubaya, ambako kunafika mahali dini ndiyo kitu kilichochukua nafasi kubwa katika jamii ya Watanzania. Dini. Kwa hiyo viongozi wa dini ni watu ambao wanathaminiwa hata na serikali yenyewe. Serikali inathamini uwepo wa viongozi wa dini, inathamini mchango wa viongozi wa dini. Endapo inatokea baadhi ya watu ambao sio viongozi ila ni watu wanaojitahidi katika dini, kwa maana wao wanashiriki katika sehemu moja ama nyingine kwenye kumsaidia huyo kiongozi wa juu kufikia katika malengo, na wao wakawa wanakwenda vibaya. Ndio maana nikasema kwamba sasa tunakoelekea sio mahali pazuri. Sakata hili kwanza limeanza na kadhia ya Mashia. Mashia ni viongozi na waumini wao ambao wapo kisheria katika nchi, ambao wanasimamia dini kwa upande wa uelewa wao, kama zilivyo dini zingine. Ziko za Kibudha, ziko za Kikristo, na Kikristo zenyewe ziko za madhehebu mbalimbali. Islamu nako tuna madhehebu pia mbalimbali. Si vyema kwa sasa hivi kuanza kumtenga mmoja katika watu wa madhehebu ambao serikali yetu yenyewe inatambua.
Baraza la Ulama
Litoe onyo kali kwa sisi mashehe pale ambapo tunakiuka taratibu, na lichukue hatua kwa sisi mashehe wa mikoa pale na mashehe wengine wa wilaya na hata hawa wahadhiri, kwa sababu wao wako chini yao, wasinyamaze kimya, waseme ili baraza la ulama lionyeshe nafasi yake na makali yake kwenye nchi hii. Nchi yenyewe inawategemea, Waislamu wanawategemea. Kwa nini watokee watu wachache kuwadhalilisha? Ndugu zangu waandishi wa habari, ya kusema ni mengi, lakini tunasema watu waache kumtukana Mheshimiwa Mufti. Kulisema baraza la ulama ni sawasawa na kumtukana na kumdhalilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba hajafikiri vizuri, kwamba amechagua watu wabaya. Kama mtu anaona ana maoni, mlango uko wazi, aende akatoe maoni, lakini sio kutoa maneno machafu na kukashifu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.